Their leaders of their choice.
Naam, tuachane na masuala ya chaguzi ndogo. Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba ameeleza kwamba mchakato wa kuwaweka wanafunzi katika shule kwa gredi ya 10 utafuata utaratibu kuhakikisha kwamba kuna uwazi na usawa. Ogamba ambaye alizungumza akishuhudia ufunguzi wa karatasi za mwisho za mtihani wa KCSE unaotamatika leo, alitaja kwamba ripoti kamili kuhusu shule hewa itatolewa juma lijalo, kwa akisema kwamba ripoti hiyo itarahisisha mchakato wa kutuma fedha za ufadhili kwa shule kabla ya shule kufunguliwa Januari mwaka ujao.
The students from the month of July have been piloted, have been informed of how to select, and in fact they have already done the selections. The selection will be based on the competency of the student, the marks that they've gotten on the assessments that have been done. And remember, this particular examination had 60%. Previously, what they have done through their study in junior school would be amounting to 40, will account for 40%. So there is a placement criteria that has already been developed and which has been explained to the students and which they use to select the schools depending on their strength and their pathways. Remember, this is the first transition. So being the first transition, it will have a few teething problems, but our teams are already been trained and they are available to ensure that those issues are resolved to the benefit and to the advantage of the student.
Nayo mashirika kadhaa ya kiraia yamekusanya